Mimi Godwin Kwemoi Ndege kutoka Elgon Ward. Siku ya leo nimeamua kwamba ninaenda kutetea ama kusimama kura ya MCA Elgon katika tikiti ya Ford Kenya, na nataka nihakikishie wenyeji wa Elgon Ward, wapiga kura wa Elgon Ward, kwamba mulitamani muda mwingi mkaniambia kwamba chama ambacho kinawapendeza, chama ambacho mngependa kiongozi wenu akujie ni chama ya Ford Kenya, na hivyo nataka niwahakikishie leo hii kwamba usemi wenu umekamilika. Sasa mimi ni mmoja wa Ford Kenya members na tena ni live member of Ford Kenya. Nataka niwahakikishie kwamba chama hiki ambacho nimehamia ni chama ambayo ina historia yake, ni chama ambayo imekomboa watu katika Western Kenya na ni chama ambayo imedumu, na unapoangalia filosofia ya chama hiki unaona kwamba inaongelea mambo ya haki, ukweli. Na mimi nataka niambie watu wa Elgon Ward kwamba mkitaka Elgon yetu iendelee vizuri, Elgon yote, chama ambacho inapaswa tusimame nayo ni chama ya Ford Kenya. Na nataka niwahakikishie kwamba chama hiki ndio inaenda kuwa ni serikali ya kaunti ya Bungoma, na pia ninavyoelewa ni kwamba ni chama ambayo inasimamia na kiongozi ambayo anasema ukweli na ni mtendakazi. Tumemuona akitetea Kenya hii na ninamuona akiwa ni mtu wa maana sana kwa watu wa Elgon. Kwa hivyo nataka niwaambie wenyeji wa Elgon Ward kwamba msikuwa na wasiwasi kwamba Simba iko Elgon na Godwin sasa ni mmoja wale wana Simba wa Elgon, na kwa hivyo hapo ndio nyumbani na hapo ndio tutajenga makao na hapo ndio tutafurahia. Kwa hivyo ninaomba kwamba nitakuwa tunatembea tukisajili members mahali penye huko tutakufikia, uwe kwa police station gani, tutakuwa na agent hapo akisajili watu. Nataka mjitokeze kwa wingi, muonyeshe kwamba chama hii mnaipendezwa nayo na muonyeshe kwamba chama hii ndiyo chama ambayo mlikuwa mnangojea, na hii ndiyo chama ambayo sura yake ni mpya, hata viongozi wake ni wapya na ni wale watu ambao wanapenda mlima wa Elgon. Kwa hivyo sina mengi kwa siku ya leo, lakini nawaomba wenyeji wa Elgon Ward msikuwe na wasiwasi, chama ya Ford Kenya itawajali maendeleo yote ambayo itafanyika katika mlima wa Elgon. Tutakumbuka chama ya Ford Kenya. Kwa hivyo karibieni sana mjiunge na hii chama, na itakuwa ni chama ya kipekee na ya kupendeza. Ya siku ya leo nataka niseme kwamba nataka nifurahie kiongozi ambaye ni mwenyekiti, tunasema vice chair ambaye ni Madam Linet, Councillor Linet, ndio ambaye amenikaribisha kwa hii chama na alinitembelea na akanihakikishia kwamba chama hiki ni chama ya maendeleo. Kwa hivyo nataka nimhakikishie siku ya leo mahali yupo kwamba namshukuru kwa sababu ya kuniongelesha nikuje kwa chama. Ya pili nataka niseme kwamba nitafanya kazi chini ya seneta wetu Moses Masika Wetangula na tutatembea tumtafutie kura katika mlima wa Elgon. Na kwa hivyo nataka nihakikishie chama kwa ujumla kwamba tutatafutia women rep, tutatafutia wajumbe, tutatafutia senator na governor kura katika wodi ya Elgon ili kwamba chama ikuwe maarufu katika mlima wa Elgon.